Kwa hiyo kikubwa ambacho mkutano wetu umesisitiza ni kwamba lazima kanuni, sheria na ikiwezekana zitungwe kwa ajili ya kusaidia utekelezaji ili kupunguza madhara ya haya magonjwa ya COVID-19. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba kuna mambo mengi sana tulikuwa tunakumbushana na kwamba tusilemae, yani ugonjwa huu wa COVID-19 au virusi visitufanye tukabweteka, visitufanye tukakaa na kutotimiza wajibu wetu, kwa sababu wahalifu wanaangalia fursa. Wakishaona sisi hatufanyi kazi yetu vizuri, wakiona tunaogopa kupambana na wahalifu kwa sababu ya ugonjwa huu, makosa yatakuwa mengi sana. Na utaona walikuwa wanazungumzia sana haya makosa ya mitandao, kwamba kuna nchi baada ya ugonjwa huu kutokeza, makosa mengi ya mtandao yamejitokeza. Fedha nyingi kwenye mabenki zimeibiwa kwa sababu watu wamekuwa lockdown. Na ndio maana nachukua nafasi hii kumshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu kwa kuliweka hili. Kwa sababu unaposema lockdown, maana hata polisi ofisa nao wanakuwa lockdown, watu hawaendi kwenye shughuli. Kwa hiyo mwisho wa siku nakuta makosa yanakwenda juu. Sisi tulikuwa tunajaribu kupitia kuona toka ugonjwa huu tokee nchini kwetu, kwa kweli makosa hayakwenda kiasi kile, kwa sababu muda wote tulikuwa active tunazunguka. La kwanza kubwa ni mafunzo, na mafunzo, na nilikuwa najaribu kuwashauri kwamba tuna zile center of excellence za kwetu ambazo kwa mfano tunayo ya Rwanda, kwamba ni vizuri sana zile center of excellence zile zikaimarishwa, zikapewa vifaa na mafunzo yakawa yanafanyika mara kwa mara. Kwa kufanya hivyo, ina maana kwamba wapelelezi wanakuwa na uelewa mkubwa wa kupambana na haya makosa. Lakini pia nikawa nimezungumzia swala la wenzetu wa Interpol, ile polisi tunasema kimataifa, kwamba wajaribu sana kutusaidia vifaa. Makosa ya kimtandao yanahitaji vifaa, yanahitaji weledi, lakini kikubwa ni mafunzo. Kwa hiyo tumesema mafunzo ya mara kwa mara yafanyike kuhakikisha kwamba tunaweza kupambana na haya makosa ambayo ni ya kimtandao. Kwa hiyo jambo kubwa ambalo tunasaidiana ni kupambana na makosa yanayovuka mipaka. Lakini kwa sababu uchaguzi nao ni moja ya jambo la msingi sana katika nchi, kwa kawaida tunachofanya huwa ni ushirikianaji wa kupeana taarifa, taarifa, taarifa. Kwa sababu mhalifu anaweza kuwa ana lengo la kuja kuharibu uchaguzi wetu akiwa yuko Msumbiji, akiwa yuko South Africa. Kwa hiyo wao wakipata taarifa zozote ambazo zinaweza kuleta uvunjifu wa amani, tunakuwa na nafasi ya kupeana taarifa. Tunapeana taarifa kila wakati kwa kupitia mfumo wetu wa I247. Kwa hiyo kwa kushirikiana hizi taarifa kwa nchi zetu hizi 15 zinasaidia sana kutupa taarifa kwa wale ambao ni wahalifu ambao wanaweza kuharibu uchaguzi wetu. Kwa hiyo ushirikiano wetu huu ni muhimu sana kwa makosa yanayovuka mpaka, lakini pia ni pamoja na mambo haya ya uchaguzi.